Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kwa yale utakayoenda sikia siku ya leo ya kimichezo ni pamoja na Bernard Morrison aweka wazi ishu ya kujiunga na Simba Sports Club. Taarifa nyingine ya kimichezo, David Molinga kuongezewa mkataba mpya kunako klabu ya Dar es Salaam Africans. Ni nani aliyesema kwamba aongezewe mkataba kunako Yanga? Utaenda kufahamu hapa. Taarifa nyingine kubwa, Yanga yamshusha kiungo mpya kutoka nchini Rwanda. Ni nani? Utakwenda kumfahamu hapa. Hebu tuanze kwanza na taarifa ya Bernard Morrison. Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa alifuata na viongozi wa Simba Sports Club ambao walikuwa wakimshawishi kumpa mkataba ili atue ndani ya klabu hiyo. Bernard Morrison kwa sasa anakipiga ndani ya Yanga, amekuwa akihusishwa kujiunga na Simba Sports Club baada ya uongozi wa Simba kuvutiwa na uwezo wa kiungo huyo mwenye madoido kwenye kumiliki na kucheza na mpira uwanjani. Hakuwa kwenye sehemu ya mchezo dhidi ya Mwadui FC uliochezwa Juni 13 kwa kudai kuwa bado alikuwa hajawafiti. Kuhusu mkwanja wa Simba amesema, Simba Sports Club walinifuata, nikawaambia wanipe ofa yao, wakanipa, lakini baadaye wakaleta dola 10,000, walisema zimetoka kwa rais wa Simba ikiwa ni sehemu ya kunishawishi ni saini kwao. Nilitakiwa nichukue dola 5,000 na 5,000 achukue yule wakala. Mwisho nikasema sawa, nitachukua, lakini kuhusiana na kusaini mkataba wao nitafikiria kwanza. Lakini baadaye naona imekuwa shida na yule wakala ananisumbua sana kwamba nimechukua fedha ya Simba nitakuwa matatizoni, lakini walinipa wenyewe na haihusiani na suala la kusaini mkataba, amesema. Morrison amefunga mabao matatu ndani ya ligi akiwa amecheza mechi 10 na ametoa pasi 3 za mabao pia. Sasa tumeweza kuona suala hili la Bernard Morrison kuwa kubwa. Yanga wakasema kwamba Bernard Morrison ana mkataba na Yanga, hivyo Simba Sports Club haikuruhusiwa kuongea na mchezaji ambaye tayari ana mkataba. Na pia suala hili tuliweza kuona limetokea kwa Clatous Chama kipindi kile Frederick Mwakalebela, kiongozi huyu wa Yanga, baada ya kuzusha akasema kwamba yeye alikuwa tu anaongea kiutani, baadaye akaisha, lakini Simba Sports Club ikapeleka hadi barua TFF, shirikisho la soka la hapa Tanzania. Lakini Dar es Salaam Africans kuna tetesi kwamba wanakwenda FIFA, Simba Sports Club ifungiwe kusajili. Unajua masuala ya usajili yana mambo mengi mengi kweli haya. Sasa tusogee mpaka kwenye taarifa nyingine ambayo inamhusu David Molinga Ndama. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans Luc Eymael inaelezwa kuwa ameonyesha nia ya kutaka kuwa na mshambuliaji wake namba 1 David Molinga msimu ujao akiwa ametupia mabao 8. David Molinga alileta utata Juni 10 kwa kueleza kuwa anachukiwa na viongozi, jambo lililofanya wamwache kwenye safari ya Shinyanga. Mwisho wa siku viongozi walikana na kumsafirisha kwa ndege pamoja na kocha. Chanzo kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga kimesema kuwa Luc Eymael aliuomba uongozi kwamba anahitaji kuwa na David Molinga kwa msimu mmoja zaidi kwa kuwa anaamini nyota huyo anaweza kuwa msaada msimu ujao katika eneo la ushambuliaji. Tulikuwa na kikao na kocha baada ya yeye kuwasili nchini akitokea Ubelgiji. Tulizungumza mambo mengi ikiwemo sababu za David Molinga kugoma kuondoka na timu. Baada ya kumaliza suala la David Molinga, ndipo aliomba mchezaji huyo aongezewe mkataba akiamini anaweza akafanya vizuri msimu ujao. Mkurugenzi wa mashindano na kaimu katibu mkuu wa Yanga Thabit Kandoro, ambapo alisema taarifa hiyo, Tulikuwa na kikao na mwalimu, ndio tulizungumza mambo mengi ikiwemo ishu ya David Molinga kugoma kusafiri na timu, ila hayo ya kumwongezea mkataba mimi siyafahamu. Sasa taarifa kubwa ambayo tunaweza kusema kwamba ni taarifa ambayo ni ya kufurahisha kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Africans ni taarifa ya kiungo Fabrice Mugheni. Kiungo Fabrice Mugheni amewaaga rasmi mashabiki wa timu yake ya Rayon Sports ya Rwanda kuwa anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Fabrice Mugheni aliwahi kusema kuwa aliombwa video zake na Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM, ambapo pia anahusika na masuala ya usajili ndani ya Yanga. Kupitia mtandao wake wa Instagram aliwaaga rasmi mashabiki wa timu hiyo, jambo ambalo linatafsiriwa huenda akawa alishamalizana na Yanga kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo. Kiungo huyo amesema ni kweli ataondoka mwishoni mwa msimu huu, ndiyo maana ameamua kuwaaga rasmi mashabiki wa timu yake ili wakiona lolote wasishangae, japo hakutaka kuweka wazi ni sehemu gani anakwenda. Nimeamua kuwaaga mashabiki wa timu yangu ili wakiona chochote wasiwe na maswali mengi ya kujiuliza kichwani. Hii inatokana na mimi kuondoka ndani ya Rayon Sports mwishoni mwa msimu huu. Haitakuwa rahisi kusema wapi nitaelekea kwa kuwa nimeaga, basi fahamu kuwa nitaondoka mwishoni mwa msimu huu mpaka pale mambo yatakapokuwa kamili, watu watafahamu kuwa nimehamia wapi, alisema mchezaji huyo. Alipotafutwa Engineer Hersi Said kufunguka juu ya suala la Fabrice Mugheni, alisema kwa sasa kama uongozi unajitahidi kuhakikisha timu inafanya vizuri katika maandalizi ya ligi, hivyo masuala yote ya usajili ukifika tutaweza kuzungumza. Lakini Fabrice Mugheni anahitajika kwa udi na uvumba na klabu ya Yanga, na Yanga inaonyesha kwamba kumalizana na kiungo huyu, hivyo msimu ujao huenda akawepo pale kunako klabu ya Dar es Salaam Africans. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.